Shamba la ekari 250 la kijamii kutoka kijiji hiki cha Panga Vunga kilichozua tumbo joto miongoni mwa wakazi, mabwenyenye wakijipata pabaya kwa kudaiwa kumezea mate kisicho chao.
Walituibia wakabadilisha, wakaita Diani Beach Block, ambapo Diani Beach Block inaanzia huko chini kwenda beach.
Kukamilika kwa muda wa kukodi kwa kipande cha ardhi cha Panga Vunga na serikali kulitoa nafasi kwa kila familia kujikatia kipande cha ardhi ili angaa kutimiza ndoto ya kumiliki ardhi maishani mwao.
Lakini sisi tulirudi hapa, tuko na zaidi ya miaka kama 50 kuwa hapa.
Lakini ndoto hiyo ilififia kutokana na kile wanachodai kuwa mabwenyenye wamewatia kibindoni baadhi ya maafisa usalama kwa kuwafurusha kutoka kwa ardhi za babu zao.
Sisi tunataka shamba zetu kama wakazi wa pwani.
Tena kwa saizi.
Kwa saizi, na sisi kama si kesho hivi leo tutazichukua na tuondoke mpaka watu uwe kabisa.
Ua walizojenga kwa ardhi walizojitengea wakizipata zimevunjwa, kwa arifa kuwa wao ni wageni nyumbani kwao.
Kwa nini amekuja kung'oa vigingi usiku wa manane? Nini lilompa ang'oe vigingi usiku wa manane?
Shamba imeanzwa na nyanya, nyanya akapatia baba, baba akanipatia mimi.
Na kama haitowezekani sisi tutaharibu kila kitu na huu utalii uende zake, afadhali tubaki na mashamba yetu.
Hali hii ikiwashusha moyo zaidi ya familia 200 na kuilaumu serikali kwa kuwafumbia macho walala hoi.
Je, jamani serikali, mbona tuone imani sisi tunaonewa na mashamba yetu? Nifanyeje mimi bwanangu amefariki na nimewachia watoto?
Nataka shamba zetu, watoto wetu watuua, hawanyanyasa. Kwa nini? Umri watakuniua? Hii serikali haioni haki, haijui haki serikali. Hamtuue basi kama serikali haitaki haki.
Wametisha kufanya maandamano makubwa siku ya Jumapili iwapo hawatarudishiwa mashamba yao.
Tutafanya maandamano ya amani Jumapili iliyoko usoni. Sisi tutafanya maandamano ya amani kulaani, na maandamano yetu hayatosimama mpaka serikali itakapotupatia stakabadhi zetu na kutambua uovu huu ambao ni uvundo umekuwa hapo kwa muda mrefu wote.
Juhudi zetu za kuzungumza na idara ya usalama kaunti ya Kwale hazikufaulu, kwani kila mmoja alidinda kuzungumzia swala hilo.
Utata wa ardhi katika eneo la kaunti ya Kwale utapata utatuzi iwapo serikali itajitolea kikamilifu kutatua swala hilo. Nicky Gitonga kutoka eneo la Panga Vunga, kaunti ya Kwale.